Bambo la Mtaa.
Popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Kipindi hewani ni Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Leo kipindi chako mtazamaji, kama kawaida, kinaruka kutoka hapa mkoani Njombe, mahali ambapo tunasema mkoa wa Njombe ni kapu la chakula la nchi yetu. Tutakwenda kuangalia fursa zilizopo kwenye TEHAMA, lakini hasa hasa kilimo cha parachichi. Je, TEHAMA imekuwa na mchango gani kupitia kilimo hiki? Lakini yapo mengi ambayo utayafahamu. Nikusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Karibu sana mtazamaji.
Sambaza mchongo na sio uongo. Ungana na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA kupinga vikali usambazaji wa taarifa zote zenye nia ovu, taarifa zisizo na uhakika, yani taarifa zenye uchochezi. Unapaswa kuhakiki taarifa unazopokea kupitia vyanzo vya habari vya kuaminika, na endapo utapokea taarifa yenye mlengo hasi, hupaswi kuzisambaza kwa wengine. Epuka kutoa au kuchapisha maudhui yasiyofaa kama video za utupu, vurugu au vitisho. Toa taarifa kwa jeshi la polisi endapo utapata shambulio lolote la mtandaoni. Mwambie ndugu, jamaa na rafiki, sambaza mchongo na sio uongo.
Naam mtazamaji, tuanze rasmi sasa kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kwa kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari. Ana ujumbe mzuri kweli kweli kuhusiana na TEHAMA.
TEHAMA ndio msingi mkubwa sana wa uchumi wa kidijiti, yani katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Na sisi TCRA tumefanya maboresho makubwa sana kwenye mfumo wa usimamizi wa mawasiliano kwenye anga letu hadi kufikia kwamba tuna uwezo wa kuona miundombinu yote, minara, mkongo na huduma zinazotolewa na miundombinu hiyo nchi nzima kutokea kwenye mifumo yetu. Na mtaona siku za karibuni hizi tumeanzisha mnada kwa ajili ya kutoa masafa yatakayowezesha kupitisha internet ya kasi zaidi. Kwa hiyo kupitia taarifa ambazo tunazoziona kwenye mfumo wetu, matokeo ya sensa hii ambayo ni ya kidijiti yatatuwezesha kuona na kuainisha maeneo yote ambayo yana huduma za kijamii au yana mambo ya kibiashara yanayofanyika pale yanayohitaji internet ya kasi, lakini pia pamoja na watu ambao wanazunguka eneo hilo, ambapo kwa pamoja matumizi ya internet ya kasi pamoja na bunifu mbalimbali za kidijitali zitawezesha sekta zote kuendeshwa na kufanya kazi kidijitali, hivyo kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta zote za fedha, elimu, afya, nishati, kilimo, utalii, mifugo, mtandao wote wa uchumi wa buluu na kadhalika. Ili kufanikisha hilo, TCRA tumeanzisha mchakato wa kutoa masafa kwa njia ya mnada, masafa ambayo yatawezesha kuendesha teknolojia hizi zenye kuleta internet ya kasi, yani 4G na 5G. Ndio maana kwa sasa TCRA tuko kwenye kampeni ya Kwea Kidijitali, tukiwa tuna maana kwamba matokeo ya yote haya ni fursa mpya za kiuchumi pamoja na uwekezaji.
Naam mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari akiwa anazungumzia fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA, na hapana shaka wewe mwananchi umefahamu fursa zilipotumia vizuri sasa mawasiliano kuweza kujinufaisha. Tupo mkoani Njombe, tunaangalia kilimo cha maparachichi. TEHAMA imechangia vipi kukua kwa kilimo hiki, hasa utafutaji wa masoko? Twende shambani sasa. Kama tulivyokuambia mtazamaji, tupo mkoani Njombe na tumetembelea shamba la ndugu yetu Nemes ambaye yeye ni mkulima wa zao la parachichi. Na nikwambie tu bwana, mkulima huyu yeye alianza na miti 9 tu ya maparachichi, lakini kwa sasa yupo na zaidi ya miti 7,000. Nikwambie tu kwamba maparachichi yanalipa, ni kweli hiko ni kilimo. Lakini ametumia vipi TEHAMA kutangaza biashara yake hii ya maparachichi? Anapata vipi masoko ndani na nje ya nchi? Yote hayo utakuja kuyafahamu kupitia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa. Mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo Njombe, mahali ambapo maparachichi yanalimwa kweli kweli katika shamba la ndugu yetu Nemes. Lakini tunaye meneja wa shamba hili. Karibu sana bwana. Unaitwa nani bwana?
Kwa jina anaitwa Tito Herman Mng'ong'o, ni farmer wa Mr. Nemes Green Farms ambao tunapatikana mkoani Njombe, halmashauri ya mji, mtaa Maheve.
Zao la parachichi linakwendaje kwanza kwa sasa?
Kwa kweli tunaweza tukasema zao la parachichi ni dhahabu mkoani Njombe na Tanzania, kwa sababu kama sisi Nemes Green Farms tumeweza kuwafundisha wakulima wengi Tanzania na nje, na sasa pia tunafundisha wanafunzi toka chuo cha Uyole. Kila mwaka wanatuletea wanafunzi. Ndio maana tunasema sisi ni kituo cha wakulima wengine kujifunza kutokana na ile zao la parachichi.
Safi kabisa. Mtazamaji, wanakuambia hapa Njombe bwana, ukitaja parachichi ni dhahabu, ni kitu chenye thamani. Sasa vipi kuhusiana na TEHAMA? Wanatumia vipi TEHAMA wafanyabiashara hawa, wakulima hawa wa zao la parachichi? TEHAMA mnatumiaje kutangaza biashara hii ama zao hili la parachichi na kupata masoko nje ya nchi?
Kiukweli zaidi upande wa TEHAMA sisi ndio tunaitumia zaidi, kwa sababu tunafundisha watu kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye vyombo vya habari hapa Tanzania asilimia kubwa tumo. Ndio maana watu wengi na wakulima wa tofauti tofauti wanaviona taarifa zetu kwenye vyombo vya habari, ndio maana wanakuja Njombe. Kufika Njombe lazima muulizie Nemes Green Farms yupo wapi huyo mkulima.
Na vipi sasa, umezungumzia kwamba mnatoa elimu mitandaoni, mnatoa darasa hili la kilimo cha maparachichi, mnatoaje hili elimu kupitia nini? Pengine YouTube?
Sisi kwenye mitandao ya kijamii tupo WhatsApp, Instagram tupo, ukiingia YouTube tupo, tumeandikwa Nemes Green Farms, tupo kule.
Na vipi mrejesho wa watu ambao wanafuatilia mitandao yenu kwa ajili ya kupata somo la kilimo ipoje?
Ni nzuri kwa sababu tunaona matokeo, wanatupigia simu na wengine wanatufuata huku shambani kuja kuona uhalisia wa hiki kilimo cha parachichi.
Nemes Green Farms, kama ambavyo unaona mtazamaji kwenye TV yako hapo. Hapa mmefanya vipindi vingi mbalimbali. Elimu hii mmekuwa mkienda katika maeneo gani pengine kuelezea? Na mnaelezea nini hasa zaidi?
Sisi tunaelezea wakulima kilimo biashara. Ndio maana serikali sasa hizi inasema kilimo biashara ulime. Sasa sisi sasa hizi tunakuambia lima kilimo biashara, ila geuza shamba lako kuwa ofisi. Ukigeuza kuwa ofisi, lazima mahitaji yale yote ya msingi utayapata.
Safi kabisa. Vipi masoko sasa? Nimeona mmepata masoko kutoka nje ya nchi, kuna mataifa fulani mnafanya nao kazi, mnapeleka maparachichi kwa wingi kule. Ni mataifa gani hayo?
Kwa sasa wageni ambao tumeweza kutembelewa hapa ni moja na mfanyabiashara toka Marekani ambaye ametushawishi kwamba mwaka huu au mwakani atanunua maparachichi kutoka Tanzania kwenda Marekani. Pia viongozi wa TAHA wamekuja hapa, wanaleta wageni tofauti tofauti, wanunuzi tofauti tofauti wanaokuja kwamba mwakani waweze kununua hizo parachichi.
Na nikukumbusha tu mtazamaji kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa nchini China. Alipokutana na rais wa taifa la China Mheshimiwa Xi Jinping, walizungumza mengi kuhusiana na diplomasia ya kiuchumi. Na moja kati ya jambo zuri la kufurahisha ni kwamba soko sasa la maparachichi limefunguliwa China. Sasa hivi Tanzania inazidi kung'ara katika biashara. Mheshimiwa Rais anaifungua nchi. Nyinyi wafanyabiashara wa parachichi mmeipokea vipi hii ya Mheshimiwa Rais kufungua soko hili?
Ni furaha kwetu. Cha msingi wakulima tutunze matunda yetu, tutoe mazao yaliyo bora tupeleke nje. Ukitoa zao ambalo sio bora huwezi kupeleka nje, lazima uzingatie viwango vile ambavyo wenzetu walaji wa nje wanavihitaji.
Safi. Kwa mtu ambaye hatumii mitandao katika kazi kama hii ya kilimo unamwambia nini?
Tunamwambia aje atembelee kwetu Nemes Green Farm. Akija Njombe tu akiuliza Nemes Green Farms atatupata. Tupo huku Njombe, halmashauri ya mji tunapatikana. Akifika hata ofisi za halmashauri ya mji watakwambia Nemes ni nani, watakuelekeza.
Safi. TCRA wamekuwa na mchango gani kwenu katika kuwahimiza kutumia vizuri TEHAMA?
Tunawashukuru sana na pia nawapongeza sana kwa sisi kuja kututembelea Nemes Green Farm na kutuendelea kutuhimiza kutumia mitandao ya kijamii hapa Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, yupo Mtanzania mwingine hapa ambaye yeye ameshuhudia namna ambavyo TEHAMA imeleta mabadiliko makubwa kweli kweli, na amekuja kushuhudia pia kilimo cha maparachichi kimemgusa kweli kweli. Yuko hapa. Mambo vipi? Bana, kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Marco Nyamba.
Marco Nyamba.
Yeah.
Marco, umeona vipi TEHAMA ilivyokuwa na nguvu? Angalia ndugu zetu wa Nemes wanavyojitangaza mtandaoni.
Kwa kweli TEHAMA kwa Tanzania tuko juu sana. Tuko juu kimaendeleo kwa upande wa mawasiliano. Na ninavyoona Nemes alivyo mpaka leo hii ni TEHAMA ndiyo imefanya biashara yake kukua mpaka hapa alipofikia leo. Ndio.
Una lipi la kuambia ambao hawatumii vizuri mitandao hii?
Na wasii kwa watu ambao hawatumii mitandao kwa kweli wako nyuma sana kimaendeleo na kibiashara pia. Mitandao ndio inayofungua kila kitu duniani hapa pamoja na Tanzania yote kwa ujumla, mitandao ndio kila kitu.
Katika maisha yako ya kawaida, tukiacha tu masuala haya ya kilimo, pale nyumbani simu yako hiyo imekuwa na mchango gani katika maisha ya kawaida kurahisisha shughuli zetu za kimaendeleo?
Simu yangu kwa kweli nikiwa nyumbani inarahisisha mambo mengi sana, kwa sababu ninaweza nikawa nyumbani umeme ukaisha, nikanunua umeme, nikawa nyumbani nikalipa bili ya maji, nikanunua muda wa maongezi pia kwenye simu yangu vile vile, nikalipa kulipia vingamuzi kama television vile, na mambo mengi nafanya na kwa simu nikiwa nyumbani.
Safi kabisa.
Ndio.
Kuna jambo la kusikitisha ambalo si zuri sana katika jamii. Wapo vijana wachache wamekuwa wakijirekodi picha za utupu na kurusha mitandaoni. Tumuulize hapa ndugu yetu, ni ungwana huu kweli kurusha picha mitandaoni za utupu?
Kwa kweli si ungwana kurusha picha za utupu mtandaoni, kwa sababu kwanza kabisa unakuta watu hawana maadili kabisa. Na picha ile mtu anavorusha mtandaoni ujue kila mtu anaona. Watu kama hao wanatakiwa wafuatiliwe na kuchukuliwa hatua za kisheria. Ndio.
Vipi kwenye utapeli, umewahi kutapeliwa kwenye simu?
Mimi sijawahi kutapeliwa, lakini wapo ndugu zangu waliotapeliwa.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kama nilivyokuambia, bado tupo mkoani Njombe, tunaangalia fursa zilizopo kwenye TEHAMA. Sasa tulizungumzia shamba la Nemes ambalo hivi sasa mtazamaji, ukiingia mtandaoni lipo linaelezewa kwa uzuri kweli kweli namna ambavyo TEHAMA imeweza kulitangaza shamba hili mitandaoni huko, na baadhi ya watu ambao wameona taarifa hii mtandaoni wapo hapo, wamekuja kujifunza ndani ya shamba hili la ndugu yetu Nemes. Utawasikiliza hapa. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Michael Mwanzalila.
Aha, Michael, umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kutembelea shamba la Bwana Nemes.
Ah, safi. Uliliona wapi?
Nimeliona mtandaoni, nikaona na mimi nije nijifunze namna anavyoendesha shughuli zake kwa za kilimo cha parachichi.
Ndio. Safi kabisa. Kuna kitu gani ambacho kimekuvutia mtandaoni ukasema lazima niende kwa Nemes?
Kuna vitu vingi. Moja ni namna anavyoweza kumiliki shamba kubwa kiasi hichi na uzalishaji wake pia ni mkubwa. Alafu vile vile yani imekuwa ni eneo ambalo linavutia kwa wakulima wengine kujifunza namna ya kuweza kulima parachichi.
Ndio. Safi.
Ndio.
Sawa, kwa manake hiyo ni TEHAMA imekusaidia wewe kupata taarifa za Nemes, si ndio?
Ndio.
Unaweza kuelezea mtandao huu umekuwa na manufaa gani katika maisha yetu ya kawaida ukiachilia mbali kilimo hiki?
Faida ni nyingi. Kwanza watu wanapata elimu kupitia mtandao. Alafu pili watu wanaanza kujifunza vitu vingi hususan kilimo. Si cha parachichi tu, miti na mazao mengine. Hiyo pia imechangia kukua kwa shughuli nyingi za kilimo. Ndio.
Ukifananisha wakati ule kabla ya TEHAMA kulikuwa hakuna mtandao. Hata mawasiliano yalikuwa shida, lazima utume barua. Lakini sasa hivi unaweza kutumia simu tu unatuma hela. Unazungumziaje ujio wa mtandao?
Mtandao una faida nyingi kama ninavyosema kwamba kuna wakati mambo ya kienyeji sasa hivi yameshapitwa na wakati. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kipo mtandaoni. Unaweza kufanya vitu kwa urahisi na kwa wakati bila kupoteza muda, kwamba unaweza ukatafuta masoko kupitia mtandao na vitu ni vingi. Vile vile ni kama elimu inakuwa kupitia mtandao.
TCRA wanatuhimiza kutumia vizuri mitandao yetu hii ya kijamii. Unawazungumziaje TCRA?
Kwa kweli tuwapongeze, kwa sasa hivi wameshasogeza huduma ziko mtandaoni. Unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja bila kupoteza muda. Unaweza kununua umeme, unaweza kujifunza kama kilimo kama tulivyoona simu mtandaoni na kuja kuweza kuja kutembelea shamba. Kwa hiyo tunapata faida nyingi kupitia mtandao. Tuwapongeze TCRA.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, hii ndiyo nguvu ya TEHAMA. Manake bila mtandao ndugu yangu hapa asingejua Nemes yuko wapi. Lakini mtandao umemsaidia kwamba na yeye kuja kujifunza kilimo cha maparachichi hapa mkoani Njombe. Ndiyo. Habari yako mkuu wangu?
Nzuri nzuri.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Severine Mgayo.
Ah, Mgaya.
Ndiyo, ndiyo.
Mwenyeji wa wapi wewe?
Wa kijiji cha nyumbani tu.
Nyumbani tu. Hapa hapa Njombe.
Ndiyo, ndiyo. Hapa hapa Njombe.
Wasalimie Kinjombe kwanza kinyumbani.
Kamwene.
Kamwene, wanaitikiaje?
Na wao wanaitikia vile vile Kamwene.
Kamwene hivyo hivyo. Yaani hiyo ngoma Kamwene, Kamwene.
Ndiyo, ndiyo.
Vipi mtandao umekuwa na manufaa gani kwenye maisha yetu?
Kwa kweli mtandao umekuwa na manufaa mengi kwa sababu moja, tunapata elimu, tunajifunza vitu vingi kupitia mtandao.
Ndio. Safi.
Moja, mawasiliano kutoka mahala fulani. Mara ya kwanza tulikuwa tunaandika barua inatembea mwaka mpaka Tanga. Lakini leo naweza nikatumia mtandao leo leo nikawasiliana na mtu aliyepo Tanga.
Safi.
Kwa hiyo mtandao ni nyenzo moja ambayo imetupa urahisi. Na turahisisha mambo mengi kutoka mahala fulani kwenda hatua nyingine.
Kuna wimbi la matapeli limeibuka hivi sasa pia. Matapeli wamekuwa wakituma taarifa, wanasema umeshinda bahati nasibu wakati hujacheza hiyo bahati nasibu. Alafu wanakuambia tuma hela kidogo ili tukupe hela zako hizo za ushindi.
Hicho kitu kimewahi kunikuta, lakini kwa sababu nina uelewa wa elimu siwezi kushughulika nao kwa sababu na ufahamu mkubwa. Kwa hiyo ni mara nyingi wametutapeli kupitia njia hiyo, wengi wamepata hasara, lakini kwa sababu ni mtandao ambao tunauangalia kiupana zaidi, kwa hiyo nakuwa na uelewa wa kutosha.
Wa kutosha.
Ndio.
Safi kabisa. Na wale matapeli kwenye namba, mwanao anaumwa, tuma hela kwenye namba hii, usinipigie spika mbovu, vipi wale?
Wale huwa sishughuliki nao ndugu yangu, huwa sishughuliki nao kwa sababu najua wananipotezea muda, wanataka kujitafutia riziki.
Safi kabisa. Safi kabisa. Nikushukuru sana eh.
Ndio, asante sana.
Mtazamaji, nikwambie tu, ukipokea message za kitapeli kama hizo, wala usihangaike. Ngoja nikwambie, chukua hiyo jumbe, chukua na hiyo namba, tuma kwenda namba 150 40. Narudia tena 150 40, halafu ni bure kabisa. Hiyo message mtoa huduma, kwa maana kwamba kampuni ya simu unayotumia pengine Vodacom, Halotel, TTCL, Airtel, Tigo na wote hao watakwenda kuifungia hiyo laini. Na habari njema ni hizi, zaidi ya laini 58,000 za matapeli zimekwisha fungiwa. Hii ni kazi nzuri ya elimu inayotolewa na TCRA. Naam, mtazamaji, tumeshuhudia namna ambavyo kilimo cha zao la parachichi kinavyozidi kushika kasi, kikipata mchango mkubwa kupitia TEHAMA na namna ambavyo masoko ya ndani na nje ya nchi yanavyopatikana. Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Njombe, Mheshimiwa Kissa Kasongwa, ambaye anazungumzia namna ambavyo TEHAMA imekuwa na mchango kupitia zao hili la parachichi.
Ni kweli tuna fursa nyingi sana na zinatofautiana na maeneo. Tuna parachichi, tuna wafanyabiashara wakubwa wamefanya vizuri katika mkoa wetu wa Njombe. Tukimwongelea mtu kama Nemes anafanya vizuri sana. Ukimwongelea mtu kama Shikamoo Parachichi, wote wanatumia TEHAMA, na hata sasa hivi tunakwenda hadi mpaka nchi za nje tunauza. Namna ya ku transact fedha pia tunatumia TEHAMA, namna ya kutangaza. Kwa hiyo sasa nashukuru sana TCRA kwa kuanzisha vipindi kama hivi na uelimishaji, kwa sababu tumekuona ukielimisha alafu baadaye unafanya vipindi kama hivi na sisi viongozi, inasaidia wafanyabiashara pale ambako walikuwa wana gap wanaongeza kitu.
Bado tupo Njombe, tupate nafasi ya kwenda kuwasikiliza pia wana Njombe wanasemaje kuhusiana na nguvu ya TEHAMA katika maisha yetu ya kila siku.
Baba we, umesikia tangazo la TCRA
Eh. Tangazo la TCRA kuhusu?
kuhusu kuhakiki kitambulisho chako kama hakuna mtu mwingine aliosajilia kwa kupiga namba *106#?
Mimi mbona nimemsajilia mtu?
Umemsajilia mtu?
Eh.
Jama, hujui kama kosa kisheria? Kwa nini umemsajilia?
Aye, sio alikuwa namkatalia pale mawakala, nimemsaidia.
Mama we, hivi unajua uliomsajilia kama itatokea wanabishana na mtu kwenye simu kamtishia maisha, kwa bahati mbaya amefariki, wakija kutafuta kwenye usajili unaonekana wewe kule, utakuja kukamatwa uende jela.
Wewe Bwakila jela.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, mtazamaji, kipindi chetu cha Bambo la Mtaa bado kinaendelea. Nimetembea hadi kufika katika stendi ya Kibena hapa Njombe, stendi ya mabasi ambayo mtazamaji yanafika hapa kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam, mkoani Mbeya na maeneo mengine, lakini hii ndio stendi ya Kibena hapa mkoani Njombe. Ninao vijana wa Tanzania watakwenda kuzungumzia fursa zilizopo kwenye mawasiliano. TEHAMA imewasaidia vipi? Karibu sana. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mambo vipi?
Safi, habari ya saizi ndugu yangu?
Safi, kwema mzee? Uko sawa sawa?
Safi kabisa, niko bomba kabisa, bomba.
Kwema? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Bakari Changale Saidi.
Ah, Bakari Saidi, mtoto wa mjini wewe.
Changale Saidi, yes. Yeah.
Safi, hebu niambie simu yako imekusaidia vipi? Muongelee mtazamaji yule pale.
Okay, fine. Simu bwana ina mambo mengi. Simu sasa hivi imeturahisishia kila kitu. Simu ni mtandao wa kijamii. Simu sasa hivi imetusaidia kwanza, cha kwanza ni mawasiliano kwa haraka. Cha pili kwamba imetusaidia sasa hivi kununua umeme kutumia simu.
Safi kabisa.
Cha tatu kwamba kuna vitu ambavyo walikuwa tuvione hata Ulaya. Sasa hivi unaingia tu kigugo tu kila kitu unakipata. Sawa. Simu tusaidia pesa yani kwa badala ya kuweka benki unaweza kutumia simu kama simu. Pesa zako unaweza kuhifadhi kwenye simu na kila kitu unakipata kwa wakati. Sijui umepungukiwa baadhi ya fedha, unaweza ukaomba pia msaada kupitia simu, kila kitu kikao alright.
Wow, safi kabisa. E bana, vipi wameibuka matapeli kwenye mtandao hivi sasa wanakutumia message. Bana, mwanao anaumwa, tuma hela kwenye namba hii alafu usinipigie spika mbovu. Au vipi hao?
Au sasa hivi tuna changamoto nao kwa sababu yeye mwenyewe akiingia katika mfumo huo anakutana na mtoto wa mjini, yeye ndio anamuomba yeye hela sasa.
Badala ya kuniambia mimi naomba sijui nitumie muamala kwamba nitumie shilingi 200,000 alafu then nitafanya kitu baadaye, namwambia kwanza nitumie shilingi 10,000 mimi ili nipate kuwasiliana na wewe vizuri.
Bana umetisha sana. Safi. Bana kuna ambao wanasambaza picha za utupu. Yaani mmekaa vijana kama hivi, mwana anakuambia bana nitumie connection, nitumie connection, zile connection picha za utupu. Vipi nao unawaambia wanatumia vibaya mitandao?
Yaani ile pale kwanza ni upotoshaji ambao yani kuna mtu atakiwa kutumia saikolojia. Unapomwambia mtu vile atakuwa jifikirie kwanza familia yako iko vipi. Lakini mtu mwenye akili timamu huwezi kufanya vitu kama vile. Vile vitu unataka kufanya wewe binafsi, yani wewe binafsi, lakini usitake kutumia kwamba kumuonyesha fursa mtu mwingine, inakuwa unapoteza tu upotofu.
Wewe ukitumiwa picha za utupu kwenye simu yako, jambo la kwanza unafanyaje? Kuwa mkweli, usinifiche.
Hapana. I say mimi kwanza, mimi binafsi, yani picha za utupu na mimi ni vitu vile tofauti. Hiyo lazima tu nikwambie right now, kwa sababu hazina maana yote. Mimi nina wife na mke, kwa nini nitake picha za utupu za nini kwanza?
Takusaidia nini?
Hazitanisaidia nini? Hazina maana yoyote.
Nakushukuru sana. Bana mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Frank Kefa Mlegiliche.
Frank, hebu niambie mawasiliano yamekuwa na mchango gani katika maisha yetu ya kila siku?
Bwana, mawasiliano yamekuwa na mchango mkubwa. Kwanza napata fursa mbalimbali sana kupitia mawasiliano na mpaka nayafurahia. Nikikosa tu mawasiliano basi ni shida, ni kama umaskini vile. Ndiyo mtangazaji.
Safi kabisa. Kuna mambo gani ya msingi ambayo unayapata kupitia mawasiliano?
Alo, mambo ya msingi kupitia mawasiliano. Kwanza mawasiliano yananisaidia niweze kuishi. Nafanya shughuli zangu kiwepesi zaidi kuliko kitu kingine chote kupitia mawasiliano. Na vitu vingine mbalimbali sana kupitia, kwani mawasiliano ni kila kitu. Ndiyo mtangazaji.
Wewe unafanya biashara mtandaoni wewe?
Mimi ndio pia nafanya biashara mtandaoni. Ile nafanya biashara nao mtandaoni, kwa mfano kama nikiwa na wahitaji hela wanipe hela kupitia mtandao nazipata, mambo mengi kupitia mtandao napata, vitu vingi navipata.
Wewe hapa Njombe unafanya nini? Unafanya biashara gani?
Mimi hapa Njombe ni kama afisa usafirishaji.
Ni afisa usafirishaji. Huyu mtu mzuri kweli kweli. Safi kabisa. Hebu niambie katika masuala mazima ya usafirishaji, digitali ina nafasi gani?
Digitali katika usafirishaji, ndugu yangu, inasaidia mambo mengi sana kwa mtu anayeelewa. Unajua digitali wengi sana hawaitumii, ila kwa kidogo ni changamoto ya elimu, ila wengi wanaipenda na wapenda sana kuitumia. Pia mwenyewe naitumia na inanifurahisha zaidi. Na wengi pia wanaitumia, lakini sio sana, lakini wanaipenda wengi. Ila matumizi shida.
Nakushukuru sana. Bana asante sana. Mambo vipi?
Niko poa sana.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Godfrey Fred Ng'ande.
Bana nitajie namba yako ya siri ya benki.
Yeah.
Ni ngapi ngapi?
Unataka nikutajie namba ya siri? Hiyo sijawahi kuitaja kwa sababu haijawahi kutajiwa na mtu yoyote zaidi ya mimi mwenyewe kichwani kwangu.
Safi kabisa. Ndugu yangu, usijaribu kumtajia mtu namba yako ya siri. Namba ya siri ni ya siri kama kitu cha siri, fahamu hivyo. Bana, hebu niambie ndugu yangu, umewahi kutapeliwa wewe?
Yeah. Kutapeliwa nilishai mara moja, lakini siwezi kurudia tena kutapeliwa.
Ilikuwaje hadi ukatapeliwa?
Walitaka kunitapeli kwa sababu walisema kuna majembe sijui nini wanataka kununua ili niwatumie keshi kidogo, na mimi nikagundua kwamba huu ni utapeli kwa sababu hakuna mtu ambaye asiyenijua mimi afu akanipigia simu, ndio ikawa hivyo yani.
Bana, nikushukuru sana bana.
Na asante sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, nikwambie tu kwa elimu ambayo inatolewa na TCRA, hapana shaka hakuna mwananchi ambaye atakwenda kutapeliwa. Ukitumiwa message za kitapeli ama ukibaini namba fulani inahitaji kutapeli, wala usihangaike. Chukua ile namba, chukua na ule ujumbe, tuma kwenda namba 150 40, 150 40, ni bure kabisa. Hili ni bambo la mtaa kutoka hapa TCRA. Mtazamaji, umefika muda sasa wa kuwasikiliza ndugu zetu wa Mkombozi ambao wana igizo zuri kuhusiana na fursa zilizopo kwenye TEHAMA.
Oya, Jem.
Eh.
Oya mwanangu, jamaa kaniunganisha bonge la connection mwanangu. Si unaona hili hapa mwanangu?
Hi, umepata video za huyu mwanamke? Sasa hivi nitumie.
Unaona mzee? Oya, hii mwanangu watanikoma kwenye group mwanangu.
Ingiza humu sasa hivi mzee, nitumie sasa hivi na mimi nifanye mambo yangu hapa.
Ah, baba unataka kitu kipya kipya uposti wewe vipi baba?
Kwa nini usiposti? Wewe una grupu lako, mimi na grupu langu. Kila mtu ajivinjari mwenyewe.
Ah, ina noma mwanangu. Wewe damu
Nitumie.
Oya, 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 oya.
yangu mwanangu.
Nini?
Ujinga gani nitakukufanya hapa?
Ujinga tena?
Wewe huu ni ujinga. Hivi mjui kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kila siku anazungumza juu ya masuala zima usambazaji wa picha za utupu?
Ah, sasa baba sisi tunakosa gani hapa tuna?
Sio kosa gani? Mimi ndo nawaambia TCRA kila siku wanazungumza ni kwamba ni kosa kisheria kusambaza picha za utupu mitandaoni. Na endapo utagundulika ni kifungo cha miaka 7 au faini ya milioni 20 ama vyote kwa pamoja.
Ah?
Mimi nawaambia.
Kweli mzee?
Kweli baba?
Mimi nawaambia kitu ambacho kipo. Sasa kama vijana wenzangu, nyinyi mnazo milioni 20 au mko tayari kwenda jela?
We staki. Usinitumie na zilizokuwepo humu zote nafuta ulizonitumia jana. Ina maana hadi za mpenzi wangu zee nazo nizifute.
Zote zote.
Nilikuwa sijui. Asante sana kwa ushauri wako.
Wewe kama unazo hizo picha za mpenzi wako efuta. Nyinyi masuala yenu ya faragha yakawe huko faragha.
Baba nataka nifute huku vitu vya moto uje, nataka nifute kuwa serious.
Futa masuala yako ya connection. Alafu nyinyi ni vijana mna simu kubwa. Kwa nini msifanyie kwa ajili ya biashara?
Nyinyi mnakaa masuala ya connection, angalieni. Mtaconnectishika sasa. Shauri yenu.
Da mwanangu nafuta mwanangu.
Futeni, huo ni ujinga huo.
Tufute mzee. Tusije tukaconnectishika kweli kweli.
Naam, mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Leo tulikuwa mkoani Njombe, tumeangalia fursa mbalimbali zilizopo kwenye TEHAMA. Tumemtembelea ndugu yetu Nemes, mkulima wa maparachichi ambaye amenufaika na TEHAMA na amepata masoko ya ndani na nje ya nchi kupitia TEHAMA. Lakini pia umewasikiliza wananchi katika mkoa huu wa Njombe wakizungumzia namna ambavyo mawasiliano yamewasaidia katika shughuli za kila siku katika maisha yetu. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru sana kutoka katika mkoa huu ambao ni miongoni mwa mikoa ambayo ni kapu la chakula la nchi yetu, mkoa wa Njombe. Naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.